Kwa leo wacha nikuambie, kama hauna pesa ya kupeana kwa serikali, usiendeshe gari, kwa sababu saa hii serikali inatafuta pesa kivyovyote vile kwetu sisi madereva. Hata wewe ukiwa uko na gari yako personal, mazee, you imagine unaweka gari mafuta 2,000 unaenda nayo kazini, ukikutana na traffic njiani, iko wapi fire extinguisher, sijui iko wapi nini, iko wapi? Yaani unatafutiwa kimakosa kivipi faini saa hiyo hiyo, toa pesa. Afadhali panda matatu ienda wapi? Kazini. Kwa sababu sasa hata ukipanda matatu itakuwa kwako a bit cheaper, unalipa tu ile fare na unaenda wapi? Kazini. Ile pesa mingi yenye ungepeana serikali, wacha pesa yako ikae, kwa sababu sasa sisi madereva tunafinywa left right, yani hata mimi sasa sitaki kuendesha gari kwa sababu sina pesa ya kupeana kwa serikali. Inatafutwa mpaka bodaboda. Bodaboda saa hizi ukishikwa hivi, oh, sijui wapi iko wapi helmet, kama umevaa helmet mwenzako hapa helmet iko wapi, sijui iko wapi belt, sijui iko nini, zote hizi vitu mbona unatuumiza hivi? Kweli ndio wakati ingine tunaanza kufikiria kusema tunaomba serikali ingine upya ingie bwana, kwa sababu mnatunyanyasa sasa. Sisi wenyewe hatuna pesa, sisi ni mabangaiza, eh? Mnatuhangaishia huko huko. Unajua kweli, asubuhi watu wanaamuka, mtu akiamka asubuhi anaenda kubangaiza, anaomba Mungu apate pia kitu ile ambaye ataenda kula na familia yake. Sasa nyinyi ndio mnataka kuchukua kila kitu. Polisi ndio hawa, kashibili kashibili kashibili. Ah, kairi na.